Zikiwa zimesalia takribani siku tatu kuanza kwa kipute cha msimu mpya wa ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara VPL msimu wa 2020 2021, vikosi mbalimbali vimeendelea kujinoa ili kujiweka fiti kuelekea katika msimu ambao utaanza siku ya tarehe 6 Jumamosi 2020 mwezi huu wa 9. Timu mbalimbali zimeendelea kujiandaa, na hapa timu ya Dar es Salaam Young Africans katika kuendelea kufanya maandalizi yake, timu hiyo sasa imehamisha kambi yake eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam kwenye mji wa kisasa wa AVIC Town. Kabla ya kuhamia AVIC, Yanga walikuwa wameweka kambi katika hoteli ya Regent's Park Mikocheni. Uamuzi wa kuhamishia kambi AVIC ni moja kati ya maandalizi ya kuwafanya wachezaji waishi maisha bora na waweze kufanya mazoezi bila usumbufu, kwani ndani ya mji huo kuna viwanja bora vya mazoezi, gym, swimming pools na vitu vyote vinavyohitajika ili kuweka wachezaji waweze kuwa fiti. Hiyo ni sehemu ya maandalizi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, ambapo katika kipute kitakachoanza mnamo tarehe 6 Septemba 2020, Yanga wataitupa karata yao ya kwanza dhidi ya Tanzania Prisons siku hiyo ya tarehe 6 mwezi wa 9 2020 katika dimba la Mkapa, na mechi ya pili Yanga atakuwa pale pale kwenye dimba la Mkapa mnamo tarehe 13 mwezi wa 9 2020 kuchuana na vigogo wa jiji la Mbeya, timu ya Mbeya City. Mechi ya tatu Yanga watasafiri kwenda kule Kaitaba ambapo watacheza na Kagera Sukari ndani ya mji wa Bukoba mnamo tarehe 19 mwezi wa 9 2020, na baada ya hapo Yanga watafunga safari tena na kusafiri mpaka mkoani Morogoro, mji kasoro bahari, kuchuana na timu ya Mtibwa Sugar mnamo tarehe 27 mwezi wa 9 2020. Na wakati huo pia Simba wao watacheza dhidi ya Ihefu siku ya tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2020 kule mkoani Mbeya katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara. Na maandalizi kama hivi ambavyo yanavyozidi kuendelea kwa Yanga wao kuonesha kwamba wameweka kambi kwenye sehemu ambayo ni tulivu na sehemu ambayo inaruhusu wachezaji wao kuweza kujiweka fiti kwa kiasi kubwa na kwa asilimia 99 kuwa fiti kuelekea katika kipute hicho cha ligi kuu Tanzania Bara. Hii ni Uhondo TV na hii ni Sports Updates ya Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi, endelea kwa karibu nami kwa kuhakikisha kwamba unazichanga karata zako kusubscribe Uhondo TV ili tuanze kwenda sambamba kwa updates na taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri kutokea katika sehemu mbalimbali.